Yeah.
Kwa majina unaitwa nani, lakini nafasi yako pia ni ipi?
Jina langu mimi naitwa Jeremia Simeon Kituyo, ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wakati nchini, yani maana ya mwenyekiti wa mabroka Tanzania, lakini pia na mkoa wa Arusha. Namshukuru Mungu sana kwa ninyi waandishi wa habari kuweza kuja kututembelea kwenye soko letu la madini, na kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amefanya jambo la kipekee, jambo la kihistoria kutuletea mtu anayeitwa Makonda. Tumefurahishwa sana. Tumefurahishwa niliposikia uteuzi wa Makonda, uliniletea faraja kubwa sana mimi kama kiongozi wa wafanyabiashara, kwa sababu ili soko lilizinduliwa tarehe 15 Juni mwaka 2019. Wakati huo biashara ya madini ilikuwa imepeak, ilikuwa iko juu sana. Na kimsingi soko hili sasa hivi limekolapsi, limeshuka kwa kiwango kikubwa sana. Yaani tukijaribu kuangalia kwenye 100%, iko karibu 35% sasa, kwa sababu ya aina ya biashara na zuio la madini ya Tanzanite.
Nini kimedumaza miaka 5 tu baadaye, mara baada ya kuzinduliwa? Tulitegemea liwe soko la kudumu maisha mpaka labda madini yaishe. Nini kimetokea katikati hapo?
Na kimsingi biashara ilikuwa inaenda vizuri, wageni walikuwa wanakuja. Na niseme tena shukrani zangu za Mama Samia kwa kuweza kuweka Royal Tour. Royal Tour inaenda na madini. Ukishasema tu Royal Tour ni utalii pamoja na madini. Lakini kilichosababisha kudumaza zaidi ni baada tu ya zuio. Ili zuio ambalo limezuia Tanzanite kuto kutembea kwenye masoko mengine halali ya serikali limeleta shida kubwa sana. Kwa sababu sasa hivi ukijaribu kuangalia, wafanyabiashara wamekaa, hawana kitu wanachokifanya, wametulia, hawana namna nyingine. Tulikuwa na vijana zaidi ya 130 wameenda kusoma kwenye vyuo vya TGC, chuo kama cha technical. Wamejifunza ukataji, wazazi wamefungua mifugo wakauza, wameuza vyamba, shamba, wameuza nini, vijana wakasomeshwa. Tunao vijana hapa wengi sana, mashine zimefungiwa ndani, certificate za vijana zimetundikwa, hawana kazi. Lakini hapa
Wakati huo kwanza, mkuu, serikali ilisema nini? Nini ambacho kilisababisha wao kuamua kwamba tuzuie madini yasije hapa Tanzanite?
nafikiri tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huo ni kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu alipofika Mererani, nafikiri kuna agizo alitoa, na zaidi wakitaka kuipandisha Tanzanite iende juu zaidi kwa maana ya jina lake, kwa sababu ilisikika kwamba madini ya Tanzanite mengi yako nje na mambo mengine, lakini pia labda utoroshaji vinginevyo, mimi sijui. Lakini jumla ya mambo yote, mazuio kama haya yanapokuja lazima wadau tushirikishwe. Tungekuwa tumeshirikishwa tukapewa muda wa kuona nini cha kufanya, Watanzania hawa maelfu kwa maelfu wasingekuwa wanapata shida.
Kwa kimoja tu ambacho kimedumaza soko hili hapa Arusha ni hilo la kuzuia Tanzanite kuja hapa.
Biashara ya Tanzanite itakaporuhusiwa, ikiruhusiwa tu, utaona na madini mengine namna ambavyo yana peak, yanakwenda juu, kwa sababu biashara ya Tanzanite inanyanyua madini mengine kwa asilimia 80 na asilimia 82. Ni kama chumvi kwenye chakula, inanyanyua, yani inanyanyua madini mengine. Angalia madini kama haya. Angalia madini kama haya. Soko lake
Hayo yenyewe ndio madini gani hayo?
hizi hapa zilikuwa ni amasisti. Na madini mengine mengine iko spessartite. Ni madini tofauti tofauti, lakini hayana ukubwa au thamani ya madini kama Tanzanite. Tanzanite sio kwamba ndio madini ambayo ni ghali. Natamani msikilizaji unisikilize vizuri. Tanzanite sio madini ambayo ni ghali kuliko madini mengine. Tuna spino, tuna green garnet, tuna sapphire, madini ya ghali sana. Lakini madini yale upatikanaji wake una changamoto. Kuna ruby, ni madini ya ghali sana. Lakini madini ya Tanzanite ni madini ambayo yamekuwa kama kichocheo cha mzunguko mkubwa wa madini mengine.
Natamani kidogo mkuu, wakati tunaendelea kuzungumza tujaribu kutembelea tembelea vibanda walau at least hapo. Jana miongoni mwa vitu ambavyo tumemsikia mkuu wa mkoa wa Arusha anavizungumza hapa Arusha ni pamoja na swala la kufufua madini, biashara ya madini hapa Arusha, kwamba zamani mji ulikuwa umechafuka kweli kweli kwa uzuri kwa sababu ya madini, lakini bahati mbaya alichokibaini ni kwamba soko limeharibika. Kwanza ujumbe ule ambao uliutoa siku ya jana, wewe binafsi uliupokea vipi, lakini matarajio yako ni makubwa kiasi gani kwake?
Nimepokea ujumbe wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mpya Paul Makonda kwa shukrani kubwa sana, kwa sababu ujumbe ule aliotoa ulikuwa ni ujumbe unauona anapozungumza kwenye sura yake, ni ujumbe unatoka ndani ya moyo. Kwa hiyo Tumepokea vizuri ujumbe ule, na sisi kimsingi tunamkaribisha kwenye mkoa wetu wa Arusha. Aje Arusha, ameshakuja Arusha. Tunajua ataunganisha Royal Tour na madini, kwa sababu mgeni anatoka, kwa mfano anatoka Ngorongoro. Anapotoka huko Ngorongoro anatakiwa kupita kwenye soko hili. Sasa hivi kwa mfano, labda tu nisemee jambo dogo ambalo watu wengi hawalijui. Mgeni akija kwenye hili soko hapa haruhusiwi kushika madini kwa mujibu wa sheria au kununua madini kwa broker, haruhusiwi. Umenielewa? Ni mpaka haya madini kama amependa jiwe la aina hii, kama amependa jiwe la aina hii kwa mfano, kama amependa jiwe la aina hii, ni mpaka aende kwa master dealer anunue. Akishanunua ndio anaweza karuhusiwa kufanya export. Unaona? Ndio anaweza karuhusiwa kufanya nini? Kufanya export. Kwa hiyo bado ni changamoto. Sisi hapa ni ushauri tu wa wizara pamoja na Tume ya Madini kwamba tuwe na mashine ya EFD ambayo itasababisha sisi wafanyabiashara wadogo tuwe tunaweza kuwauzia wageni wakija kutembelea soko letu.
Natamani kidogo mwenyekiti, tuendelee kutembea tuzungumze na baadhi ya watu. Mtazamaji, ni mwenyekiti wa mabroka Tanzania, lakini kwa Arusha pia ndiye ambaye anawasimamia, na tunajaribu kuzungumza na baadhi ya watu, lakini umemsikia pia kile ambacho kimejiri. Na ni miongoni mwa madini pia ambayo yako hapa, tumsikilize nafikiri mtaalam zaidi.
Kwa mfano, angalia madini kama haya. Madini haya yanatoka kwenye mikoa mbalimbali nchini, lakini vile vile yanatoka kwenye nchi zetu za jirani. Angalia tumekaa hatuna masoko.
Kwa hiyo kumbe kilichozuiwa ni Tanzanite tu, mengine yote yanakuja hapa.
Narudia kusema Tanzanite ndiyo kichocheo. Tanzanite ni kichocheo kikubwa, kimebeba madini mengine katika biashara kwa 82%.
Na ndio pekee aliyozuiwa kuja hapa, mengine yote yanakuja.
Ndio pekee, mengine yote yanakuja. Na ngoja nikwambie mtangazaji na wasikilizaji pia, ijulikane kwamba sasa hivi biashara ya Tanzanite imeshuka. Japokuwa madini ya Tanzanite ni madini yanayoonekana kwamba ndio yanazunguka sana, lakini yameshuka. Yameshuka hata kwenye kumi bora. Nina mashaka sana kwa sababu mwaka jana kwenye kumi bora yalikuwa hayapo. Yalikuwa hayapo. Angalia nchi yetu, angalia Arusha yetu jinsi imependeza. Arusha ya madini. Arusha ya madini. Kitendo cha kuzuia tu madini ya Tanzanite kimeleta changamoto kubwa. Lakini jingine ambacho ningetamani Watanzania wajue, na ili mimi ningemuomba sana Mheshimiwa Rais ajue sana, na tumeshamuomba waziri wa madini, tumemwandikia. Tulikuwa tarehe 19 Oktoba mwaka jana, tumemwandikia leseni kila mahali unapokwenda, kila mkoa unapokwenda ukate leseni. Leseni 30. Mtangazaji, mtazamaji, hebu naomba nikuulize mtazamaji swali tu rahisi. Unakwenda mkoa wa Tanga ukate leseni, unakwenda Morogoro ukate leseni, uende Arusha leseni, Manyara. Na kwenye kwa mfano mkoa wa Manyara tuna mikoa miwili ya kimadini, tuna mkoa wa Manyara lakini tuna mkoa wa kimadini Mererani. Yaani unaweza ukawa na madini yako ya Tanzanite mkoa wa Manyara proper, mkoa wa serikali, lakini ukitoka na hayo madini ukaenda tu pembeni ya Mererani hapo hapo Manyara unakamatwa na hayo madini. Sasa sijui nini kinachoendelea, lakini mimi ni shukrani yangu kwa Mheshimiwa Rais hata kuweza kuwaleta waandishi wa habari pamoja na Mheshimiwa Makonda kuweza kuja kufanya jambo.
Kwa hiyo mfano mkuu, nikuulize nini ambacho mnakihitaji kwenye leseni? Leseni kwanza ni shilingi ngapi, alafu mnatamani turekebishe vipi kwa namna ambayo ninyi pia mtafaidi?
Issue ya leseni iko namna hii. Leseni sasa hivi ni 250,000 ya broker. Leseni ya broker ni 250,000. TRA ukienda kwenye mikoa mingine 450,000 kadirio la chini. Jumla 700,000. Ukiwa na mtaji wa shilingi milioni 5, ukitoa 700,000 umebakiwa na milioni 4 na 300,000. Ukaamua kwenda, umesikia Mahenge kuna rashi, kwenda kufanya kazi. Unaenda kukata tena 700,000. Ukaenda mahali pengine 700,000. Maana yake mtaji wako unafia kwenye leseni tu kabla hujaanza kazi. Na hakuna hapo mtu aliyetusaidia kutupa sisi mabroka akatupa mtaji. Tukasema mtaji huu mmepewa, alafu ili tuweze kufanya kazi zetu. Kwa hiyo leseni ni changamoto. Sisi tumefanya analysis, sisi kama mimi ni mwenyekiti wa taifa wafanyabiashara. Tumefanya analysis. Mwaka 22 kuja 23 leseni zilizokatwa na Wizara ya Madini na Tume ya Madini zilikuwa kama 1400 na lakini sisi tumefanya analysis kwa kupitia viongozi wetu kwenye mikoa. Tuko karibu broker 18,635. Kwa mfano leseni ingekuwa shilingi 100,000, TRA ikawa shilingi 100,000.
Si bilioni 1 na milioni 600 na pesa serikali ingekuwa inaingiza. Sasa serikali mnapotaka pesa nyingi kwa wakati mmoja, mnakosa nyingi. Mnakosa nyingi. Lakini tunamshukuru sana meneja wa TRA mkoa wa Arusha. Amesikiliza kilio cha wafanyabiashara vizuri sana. Na sisi wafanyabiashara wa mkoa wa Arusha tunalipa kodi. Hili ni la kweli kabisa. Broker hawa wanalipa kodi japokuwa wanapitia changamoto, lakini wanalipa kodi. Ni watu ambao wako sawa sana katika habari ya kulipa kodi.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba unawaachia wao wafanye tathmini, wajue vile ambavyo wanaweza kupunguza kiwango cha leseni, lakini at least iwe kwa nchi nzima.
Yes, mwaka huu mwezi wa tatu kama sikosei, mwanzoni mwezi wa tatu kama sikosei, tulikutana na Wizara ya Fedha, tumewaeleza changamoto hiyo waweze kuichukulia hatua. Lakini labda niseme jambo jingine. Soko letu hili la hapa ni soko ambalo limeleta utulivu mkubwa sana kwa vijana wa mkoa wa Arusha, wakina mama, wazee kwenye hili soko. Kitendo tu hicho cha Tanzanite kuzuiliwa kinaleta changamoto.
Nafikiri ndicho ambacho kimesababisha pia hata jana mkuu wa mkoa kuzungumza.
Yes. Ndio.
Leo nikuulize mfano, watamani ashughulike na nini zaidi kwake, ama pambane vipi kuhakikisha kwamba ili soko at least linarudi kwenye piki vile ambavyo lilikuwa?
Yaani Mheshimiwa Makonda akitaka tumbebe hapa Arusha, aunganishe utalii, aunganishe na madini. Maana yake ni hii, tuna madini ya kila aina hapa Arusha. Madini ya aina moja tu ndio ambayo hatuna. Na haya mimi naomba niseme, tusiingize sana siasa kwenye biashara. Tusiingize sana siasa kwenye biashara. Tuwe na kiasi katika kufanya mambo. Tanzanite ikirudi hapa, tutambeba Makonda juu juu, kwa sababu ni kilio cha watu wengi. Ukijaribu kupita hapa ukaangalia watu, hali ni mbaya. Hali ni mbaya sana. Tunapitia changamoto kubwa, na hili ni soko la kimataifa. Kwa nini tuendelee kuishi kwenye nchi yetu ambayo Mungu ametupa? Baba wa Taifa ametuachia nchi nzuri sana. Tanzanite hii sio ya watu fulani, ni ya Watanzania. Hawa broker wa mkoa wa Arusha wanastahili kupata Tanzanite, wanastahili. Wanastahili kabisa.
Changamoto nyingine kama zipo pia ambazo watamani mkuu wa mkoa ashughulike nazo kwa biashara yenu ya madini ni zipi?
Changamoto zingine kwa kweli ni ndogo ndogo. Tumezungumzia habari ya leseni, tukazungumzia habari hiyo ya Tanzanite, lakini pia miundombinu ya hili soko. Miundombinu ya hili soko itakuwa afya soko letu likitengenezwa sasa liwe la kisasa. Na sisi tunasema, sisi broker hatutaki kutoka katikati ya mji. Broker wanafanya kazi katikati ya mji. Tunapozungumza katikati ya mji, huwezi kutupeleka kwa mfano ukatupeleka mlima CCM huko chini, ukasema sisi ni broker tunakaa kule kuja kuleta kuja huko adili. Ngoja nikwambie kitu ambacho wengi hawakielewi. Mimi ni mwenyekiti wa taifa wa wafanyabiashara. Nimezunguka nchi nzima kwenye hizi biashara. Masoko mengine broker wanakaa peke yake, dila wanakaa peke yake. Lakini hili soko ni la kipekee. Dila na broker hawana ugomvi. Tuna amani, tuna furaha, na wala hujawahi kusikia mtu ameibiwa kitu chake hapa. Ni furaha kabisa. Kwa hiyo soko hili tungetamani liwe soko la kisasa. Tuanze kukaa na kutengeneza miundombinu mizuri ya kulifanya soko letu lifanye nini? Liwe soko la kisasa. Lakini angalia hiyo gorofa hapo, ilikuwa imejaa dila, hawapo sasa hivi. Na lile gorofa lingine kule hawapo. Umenielewa? Ukisema leo ukodishe pale, ni kama vile unajisumbua tu.
The Bantu, The Bantu.